Asante kwa kuendelea kuwa nasi na karibu tujadili hapa kuhusiana na malezi na makuzi ya watoto wakati huu ambapo taifa letu nchi ya Tanzania imepata nafasi ya kuandaa mkutano wa masuala ya malezi, na huu ni mkutano mkubwa wa kimataifa wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya watoto ambao unatarajiwa kufanyika kuanzia tarehe 11 ambayo itakuwa ni Jumatatu ijalo ama juma lijalo hadi tarehe 14 ya mwezi Machi. Swala kubwa na la msingi ni kwa wazazi na walezi kuendelea kujielimisha, lakini kusaidia pia watoto katika makuzi yao na malezi, kwa sababu awali tulikuwa tunasema watoto ni taifa la kesho, lakini kuanzia hii leo wanapaswa kuwekewa msingi mzuri. Na katika kujadili hilo na kufahamu mengi zaidi ambayo yatakayojiri, tuko hapa na maafisa kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia pamoja na Makundi Maalum. Tuko na Baraka Makona ambaye ni kamishna msaidizi kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Karibu sana Baraka.
Asante sana.
Lakini tuko pia na Bruno Gumpi ambaye ni meneja uchechemuzi mtandao wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Karibu sana Bruno. Sijui kama hili la pili nimelitamka vizuri.
Umetamka sahihi, asante sana.
Karibu sana.
Asante sana.
Naam, na karibuni sana. Masuala ya malezi na makuzi kwa watoto ni miongoni mwa vitu ambavyo kwa sasa yamekuwa yakijadiliwa kwa kiasi kikubwa. Changamoto ikiwa inaonekana, lakini yapo pia malezi ambayo yanaigwa kama mfano. Pengine tuanze kwa kufahamu ni mambo gani hasa ambayo yamesukuma kufanya mkutano huu kwa wakati huu, tukianzia kwako Bruno.
Asante sana. Kama ulivyosema msukumo wa malezi, tunarudi nyuma. Malezi of course ni kitu ambacho kimekuwa kikifanyika muda wote, lakini tumekuja kugundua kwamba watu walikuwa wanasema unamlea mtoto kwa vipande vipande. Mwaka 2018 Shirika la Afya Duniani walizindua kitu wanasema kinaitwa Nurturing Care Framework, ambacho waliona mtoto akifanyiwa mambo yote matano atakuwa katika utimilifu wake. Kwa hiyo kukawa na hiyo, ilikuwa inazungumzia masuala ya afya, lishe, ujifunzaji wa awali, ulinzi na usalama wa mtoto, lakini na malezi yenye mwitikio. Mwaka huo 2018 kukawa na mkutano mkubwa sana Nairobi unaozungumzia kuileta sasa katika ile yale mazungumzo yakaletwa katika bara la Afrika. Na mwaka huo kwa Tanzania na sisi tukawa na mkutano mkubwa, na katika mkutano huo tuliofanyia hapa Dodoma, tulifanyia jijini Dodoma, tukaamua sasa tuunde program jumuishi ya kitaifa ya malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Kwa hiyo ukitazama baada ya kuunda program katika Afrika ni kama nchi ya pili kuwa na program jumuishi ambayo inaleta zile maeneo matano ambayo nimeyazungumza kwa pamoja, kwa sababu mtoto ukimpa lishe peke yake bila kumpa kujifunza, ukimpa labda masuala ya afya peke yake bila ulinzi na usalama, hawezi kukua kikamilifu. Kwa hiyo ndio tukafikiri kwamba tuje na programu hiyo ambayo tumeanza utekelezaji wake tangu 2021 na sasa tunaendelea, na ndio kilichochochea sasa katika bara la Afrika kufikiri kuleta mkutano ili watu waje wajifunze ni namna gani sisi tumeweza kufanya kazi kwa kushirikiana, wadau na serikali, tukifanya kazi kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunapeleka elimu ya malezi na makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto kwenye jamii.
Najaribu kuangalia hii dhana na wakati tuliopo, ni kwa nini imekuwa muhimu sana kuendelea kusisitiza malezi na makuzi sahihi kwa watoto hasa katika kizazi hiki, Baraka?
Sasa hivi changamoto ziko nyingi za masuala ya malezi. Na sisi tunavishukuru pia vyombo vya habari ikiwepo Azam, sababu pia imekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba wananchi wanapata elimu kuhusiana na jinsi ya kulea watoto wao. Lakini kama tunajua katika lugha rahisi kwamba wazazi wanafanya majukumu yao, lakini sasa kulingana na nyakati zilizoko tumeona sasa haya mambo tuyalete pamoja, kwa sababu unakuta kwa mfano katika lugha rahisi mzazi anamchukua mtoto anampeleka kupata huduma za afya kwenye kituo cha kutolea huduma za afya au hospitali, lakini mtumishi wa hospitali anayempokea mtoto ana wajibu upi katika kuhakikisha kwamba huyu mtoto anafaidika na mambo mengine?
Naam, naona naam, tutarejea kuzungumzia hilo, lakini wakati ambapo sauti itakuwa sawa. Lakini nikukumbushe tu kuwa mkutano huu Unatarajiwa kufanyika tarehe 11 kama ambavyo tumekujuza mpaka tarehe 14. Lakini kabla ya kuendelea zaidi, wakati sauti pia itakuwa imefanywa marekebisho. Bruno, tukirejea kwako na hili ambalo amegusia mwenzangu kuhusiana na masuala ya makuzi na malezi na utofauti huu ambao awali pia uligusia.
Kama tunavyosema mwenzangu Baraka, swala la malezi, bahati mbaya watu wanalifikiri unapozungumzia malezi unamzungumzia mtoto ambaye tayari amezaliwa unamuona. Swala la malezi linaanza pale tu watu wanapofikiri kuhitaji kuwa na mtoto, pale mimba inapotungwa. Sasa malezi na watu wafahamu kwamba mimba inapotungwa, kitu cha kwanza kukua kwa haraka katika maisha ya mwanadamu ni ubongo. Ubongo siku ya kwanza mtoto ubongo, kwa sababu ule ndio unaotoa tafsiri ya viungo vingine viweje, akiwa wa kiume, akiwa wa kike, fanyaje. Kwa hiyo tunataka malezi yaanze kwenye ujauzito. Wote washiriki, baba na mama washiriki katika malezi yao. Mama apate huduma zinazotakiwa, huduma za afya, kama apate chanjo, apate lishe nzuri, apate kupumzika. Lakini pia tunasema hata baba aweze kushiriki kwa ajili ya kumpa mama uchangamshi wa awali wa mtoto akiwa tumboni, wafanya mawasiliano ili kujenga kile kiumbe ambacho kinakuja awe mwanadamu timilifu. Na kwa ndio maana tunasema katika tuseme kauli mbiu au thimu yetu ya mkutano inasema wekeza katika malezi na makuzi ya watoto wadogo ili kujenga rasilimali watu wenye tija. Changamoto imekuja watu ndio, lakini je, wana tija? Wanaleta faida katika taifa hili? Je, tunaleta watu jarabati ambao watashiriki kikamilifu katika shughuli za uzalishaji? Lakini na dunia ya sasa inahitaji masuala mazima ya ugunduzi, innovations. Na ukitazama, ukiangalia zile tunaweza sub themes, kauli mbiu ndogo ndogo za kutengeneza kwenye hii, unazungumzia masuala mazima ya malezi na makuzi ya watoto, unazungumzia masuala ya uvumbuzi, innovation. Dunia sasa kama alivyosema mwenzangu Baraka, tunazungumzia watu wanalelewa na vitu vingi na binadamu, lakini pia kumekuwa na vyombo mbalimbali vinawalea. Kwa hiyo tunataka vyote hivi tuone tunaviratibu vipi ili viweze kuleta mtu mwenye tija. Sasa tunazungumzia binadamu mwenye tija. Binadamu wako wengi, je, una tija?
Na tija kwenye jamii kuna sababu ya wewe kuwepo. Na Baraka, najua sasa hivi sauti yako iko sawa, bila shaka tunaweza tukaendelea. Ukijaribu kuangalia, ulikuwa unagusia namna sahihi na kwa nini ni wakati huu mijadala hii ya malezi imekuwa mikubwa sana. Lakini hizi elimu za malezi ukilinganisha na kizazi cha sasa hivi, wasomi ni wengi sana, tofauti na kizazi cha nyuma, mpaka Mwalimu Nyerere akasema tupige vita ujinga pia. Sasa hivi wasomi ni wengi, ila bado jinsi taifa linavyozidi kuwa na wasomi wengi, ishu ya malezi bado inazidi kuwa changamoto. Shida ni nini?
Ni nyakati tulizo nazo kwa sasa. Kama nilivyosema kwamba vyombo vya habari pamoja na wadau mbalimbali kiwepo Azam, na pia tunawashukuru kwa kutualika hapa, kwa sababu ni moja kati ya wadau ambao mnasaidia kwa kiasi kubwa sana katika kufikisha elimu hii kwa wananchi. Lakini kwa nyakati tulizonazo sasa hivi kuna mambo mengi yamebadilika. Mila, tamaduni na desturi ambazo tulikuwa nazo miaka 60, 70 ukisoma, mimi sikuwepo. Lakini ukisoma utaona kabisa kuna tofauti kabisa na hali ilivyo sasa hivi. Masuala ya utandawazi nayo yamekuwa yana athari kubwa sana katika kuhakikisha kwamba masuala haya ya kiutamaduni yanaingiliwa. Kwa hiyo kumekuwa kuna hizo changamoto. Sasa kama taifa na kama dunia au kama ukanda wa East Africa lazima tuchukue hatua kuhakikisha kwamba ni nini tunaweza tukafanya kwa nyakati hizi tulizonazo. Sasa ukiangalia huko nyuma watoto walikuwa wakilelewa tu nyumbani, mtoto amezaliwa labda kijijini, atakwenda shule, atasoma, atamaliza. Lakini jinsi gani sasa kwa sasa hivi kwa hali ilivyo kutokana na ongezeko la idadi ya watu kwa mfano, masuala ya kukua kwa teknolojia. Sasa hivi hatukuwa na simu za mikononi, sasa hivi tunazo, tunatembea nazo kila mahali. Television hazikuwepo miaka ya nyuma huko. Kwa hiyo changamoto hizi zimekuwepo. Kwa hiyo tumeona haya yote sasa ni jinsi gani mtoto huyu mmoja tunavyoweza kumpatia malezi. Tumpatie package moja ambayo itamsaidia yeye pamoja na mlezi ambaye anamhudumia, mtoto aweze kukua. Sasa hivi kuna vitendo vingi sana vya ukatili dhidi ya watoto. Tunavisikia kila kukicha. Mtoto kabakwa, mtoto kalawitiwa na kadhalika. Lakini mtoto huyo wa miaka 3, huyu huyu mtoto anakabiliwa na utapiamlo, huyo huyo wa miaka 3. Huyu huyu mtoto anatakiwa aanze kujifunza katika umri huo wa awali, ni huyo huyo mtoto. Sasa mambo yalikuwa yanafanyika vipande vipande. Kwa hiyo tumeona sasa tuyajumuishe. Ndio maana sasa hivi ukienda kwenye vituo vya kutolea huduma za afya utakuta kuna michoro ya watoto ipo. Na watumishi wa vituo vya kutolea huduma za afya tumewafundisha ni jinsi gani mtoto atakapokuja, hata kama anachomwa sindano, lakini asijihisi kama yuko kwenye mazingira ya kituo nani, kama yuko hospitali.
Ahisi labda kama vile yuko kwenye kituo cha kulelea watoto kule au yuko, ndio maana tumeweka ile michezo kwenye hospitali mbalimbali. Lakini tunataka mtoto atakapomaliza kunyonya, inasisitizwa katika kipindi cha miaka miwili ile, ukiachana miezi 6 ya mwanzo, lakini mpaka miaka miwili mtoto huyo anapata chakula, lakini vile vile anapata maziwa ya mama. Akishatoka pale lazima aelimishwe kwamba huku nje, ukiachana malezi ya nyumbani, kuna marafiki, kuna watu wengine. Kwa lazima tuintegrate, tumpeleke, tumjumuishe na jamii, aweze kuona kwamba kumbe kuna maisha mengine nje ya familia. Ajifunze kuwajali wengine, ajue jinsi ya kujimanage yeye mwenyewe, kujihudumia yeye mwenyewe. Kwa hiyo kuna vituo ambavyo tumevianzisha takriban 6,000 kama na kitu, kama na 200 hivi. Nchi nzima vipo kwa kushirikiana na watu binafsi, lakini viko vingine ambavyo vinaendeshwa kwa kupitia halmashauri zetu. Kwa hiyo watoto wanahamasishwa pia, wazazi tunawahamasisha pia wapeleke watoto huko. Kwa hiyo haya yote haya ambayo tumeyazungumza kwa pamoja, ikiwepo na masuala ya kuhakikisha kwamba watoto wanapata lishe bora. Maana tatizo la utapiamlo nalo ni kubwa. Tunataka sasa huyu binadamu, huyu mtoto ambaye ameshazaliwa, anakuwa, awe ni binadamu bora. Ndio lengo. Naona lengo ni kuhakikisha kwamba huyu anakuwa binadamu bora, atakuwa na uwezo baadaye wa kuweza kufikiria na kulisaidia taifa katika masuala mbalimbali. Kwa hiyo athari zote ambazo mnaziona kwa baadhi ya watu, tuna watoto ambao wanaishi na kufanya kazi mitaani, ambao wengine wanatumikia kwenye vitendo vya kihalifu. Lakini tuna majambazi. Nafikiri mnasikia mwingine sio kaporwa nini huko. Sijui unasikia mtu kaua mtu mwingine. Yaani vitendo vyote vinavyohusiana na masuala ya kihalifu, msingi wake ni malezi. Hamna kingine, ni jinsi gani mzazi alikuwa amejenga uhusiano mzuri na mtoto pamoja na jamii husika. Kwa hiyo yote haya tunakwenda kutibu. Ndio maana tumeandaa huu mkutano ambao utafanyika, ni mkutano wa kimataifa ambao utafanyika hapa nchini, ikiwa ni sehemu ya utekelezaji wa programu ya taifa ya malezi ambao sisi wenyewe kama nchi tulikaa tukaona sasa haya maeneo yote ambayo tumeyazungumza, masuala ya ulinzi na usalama, masuala ya lishe, masuala ya afya, masuala ya kujifunza watoto, wananchi waweze kujua na nchi zingine zinafanyaje. Kwa hiyo tutapata pia uzoefu wa kimataifa kujua wenzetu sasa wanafanyaje katika nchi zao, na sisi tuendelee tuweze kutekeleza katika ngazi ya taifa.
Mtueleza kuwa huu si mkutano mara ya kwanza unafanyika. Ushawahi kufanyika kama huo lakini katika taifa lingine. Ni mambo gani ambayo yamekwisha fanyiwa kazi ambayo mmeona mabadiliko baada ya mkutano uliopita kufanyika?
Asante. Mkutano wa mara mwisho ulifanyika nchini Zambia. Bahati nzuri pia mimi nilishiriki kwenye mkutano. Na mambo ambayo yanazungumzwa, yalikuwa yanazungumzwa swala zima la uwekezaji kwa uwekezaji wa mtu binafsi, lakini kwa nchi pia kwenye masuala ya watoto. Na ukitazama sana, hata ukiangalia bajeti za nchi nyingi, hatuzungumzii Tanzania tu, bado masuala ya watoto wadogo yaliwekwa kwenye vipande vipande. Utaona sana kwenye afya wanasema chini ya miaka 5, utaona swala la lishe linakuwa linasemwa, lakini inakuwa kama ni mtu binafsi mwenyewe ndio anahangaika na watoto wake. Lakini pia hata masuala ya elimu ulikuta huku chini walikuwa wanaachwa tu, hakuna mahali pa kucheza mpaka iwe kwenye shule. Bahati nzuri nchi yetu imeweka sera ya elimu inazungumza madarasa ya awali, sasa ni lazima. Kwa hiyo ilikuwa ni watoto tu wanaenda. Kumbe hicho kipindi ndio kipindi muhimu kuliko kipindi chochote cha ukuaji wa binadamu. Ukuaji wa binadamu hasa ubongo. Mimi nasema ubongo. Mtoto anapozaliwa tayari ubongo wake ni robo. Anapofikisha mwaka moja na nusu, maana yake ubongo umekuwa kwa asilimia karibu nusu ya ubongo. Miaka 6 ubongo karibu asilimia 90. Maana yake utamuona kama mtoto, lakini kwa mwili ni mtoto. Lakini ukuaji wa ubongo ambao ndio unafyonza vitu vyote hivi ili mtu aje, unamtafsiri binadamu atakuwaje akiwa mtu mzima. Maana vile vitu ambavyo anavifanyiwa kuanzia akiwa mjamzito, mama yake mjamzito, mtoto akiwa tumboni mpaka ile miaka 6. Na ndio maana sisi tunasema umri wa miaka 0 mpaka 8. 0 maanisha mimba mpaka miaka 8. Matendo yote yanayotendwa hapa katika umri huu ndio maisha mtu anapokuja kwa ulivyo hapa unapoongea wewe, ni yale matendo aliyofanya. Haya mengine ni ya kujirudia. Sasa watu wanaanza kuhangaika na mwili kwa sababu mwili unakuwa bado watu wanaona kama mtoto. Kwa hiyo maana yake yale matendo hayafanywi. Kwa maana ndio maana sasa tunazungumza kwamba watu washiriki wafahamu kwanza sayansi ya ukuaji wa mtoto. Hivi ninavyozungumza, ndugu Baraka amesema hapa, naona tu kuna waandishi wa habari pamoja na wadau mbalimbali wanaanza na semina ya kujua sayansi ya ukuaji wa binadamu. Na mafunzo yameanza leo, yanafanyika Serena. Hii yote ni kuongeza watu waanze kufahamu hivi ukuaji. Zamani mtu alikuwa analelewa tu na leo kwa experience. Nasema ngoja akue ndakuja kuongea naye. Kumbe kule umeshachelewa. Akili imeshachota.
Na kile kinachojirudia kwa mtoto ndio kinachobaki kwake na ndio anakuwa hivyo maishani kwake kote. Ndio maana hata angalieni, mna mfano mdogo tu mtafahamu. Kwenye mambo ya dini watoto wanapelekwa bado wadogo sana, kama ni Sunday school au kwamba kipaimara au kama kwenda madrasa, ili umshike pale. Ukichelewa pale umechelewa. Na ninaposema ubongo unakuwa kwa spidi, watu wanashindwa kuelewa. Ni pale mtoto anapopata fursa za kucheza. Mtoto anapocheza ndio kujifunza kwake. Sasa kumetokea changamoto sasa hivi, watu wengi wapendi watoto wao wacheze, wanawafungia, wanafanya nini. Hilo ni kosa kubwa sana, na ndio maana kilichofanyika mwaka
Wakidhani wanawasaidia.
jana kulifanyika tafiti ambayo ni mara ya kwanza kwa Tanzania, iliingizwa kwenye masuala ya tulipokuwa kwenye sensa ile inaitwa ECDI 2030, kwamba walikuwa wanaangalia ukuaji wa watoto wetu, juu ufuatiliaji ukoje ukilinganisha na nchi zingine. Hali yetu haikuwa nzuri sana, tuko asilimia 47, na waliangalia mambo matatu. Waliangalia swala la afya, kwamba watu wataangalia tu miaka miwili miwili, mama anaenda akishamaliza zile sindano na zile anaacha zile chanjo chanjo, anaachia hapo.
Za clinic.
Kumbe mtoto anatakiwa ufuatiliaji na masuala ya lishe, akishaanza vile vyakula anaacha. Lakini pia waliangalia na swala la elimu, kwamba watoto huku chini, kwa sababu wanasema wanajifunza, watoto wanapojifunza kwa kucheza ndio wanafanya kazi, zile synapses zinaitwa neurons hizo za ubongo zinazojifunga kama waya. Ukisikia waya ni architecture kabisa ya waya kama unavyoona, kwa hiyo zinajifunga kwa mtoto anapocheza. Sasa kwa sababu hawachezi, kwa hiyo ujifunzaji wao unakuwa na changamoto. Lakini pia walikuwa wanaangalia kitu kinaitwa, sijui tafsiri vipi kwa Kiswahili, inaitwa psychosocial well-being. Yaani walikuwa wanaangalia mtoto wa miaka 2, je, anaweza akawakumbuka watu watatu wa nyumbani kwako?
Anajichanganya na watu wengine.
Ehe, je, mtoto yule akikanyagwa na mwenzake anachukuliaje? Je, yule mtoto anajibu vipi anapokuwa kwenye mchezo? Na akiwa hivyo, ukiona amekanyagwa kidogo anakasirika, anakuwa na hasira, anafanya nini? Basi hata akiwa mtu mzima, ukiwa kwenye daladala ukimkanyaga hivi, huo mziki wake utapita.
Namna ya kukabiliana na zile
Kwa sababu ni tabia ambayo
Changamoto.
hali tofauti.
amekuwa nayo. Kwa hiyo walikuwa wanaangalia, je, mtoto huyu mdogo anaweza akafunga vifungo vyake vizuri? Je, anaweza kusimama na mguu mmoja? Maana yake haya yote anamtafsiri kwamba ukuaji wake unafuatiliwa. Bahati mbaya kwa nchi yetu ni 47 tu. Kwa nchi zingine kwa kweli kuna wenzetu, siwezi sema hapa, lakini kidogo angalau. Na ndio maana watu wetu baadaye akija kuwa mtu mzima, ile tija yake unaiona imekuwa na changamoto.
Wanajitahidi.
Sisi tunaanza kwa mfano sasa hivi nyinyi ni vijana, mmekuwa mnalaumiwa sana. Vijana wa siku hizi, vijana. Kwani nani amewalea? Nyinyi mmetoka mbinguni tu ghafla? Ni sisi ndio tumewalea. Kwa kuna vitu ambavyo tumeviacha na ninyi ndio mnatupa majibu, mlivyotulea ndivyo tulivyo sasa. Na kinachotokea sasa, tumekaa tumegundua, aha, kumbe changamoto sisi tumesubiri mpaka jambo limekuwa hivi.
Tulikosea.
Kwa ndio maana tunaanza huku chini. Na nataka nikwambie, mimi bahati nzuri nimeshiriki sana kwenye kutoa hizi elimu ya malezi ya kuzungumzia kisayansi. Unajua hizi elimu tulizonazo hazikuzungumzia mambo ya sayansi ya ukuaji wa ubongo. Kwa hiyo hata watu wakubwa wanaowaona katika level zao, waona elimu zao. Uliuliza swali, mbona kama sasa hivi watu wana elimu? Wana elimu tu za shule za kufanya physics, chemistry na nini. Elimu ya malezi huku sayansi yake ndio sasa imeanza,
Wamaliza shule tu.
Inakosekana.
na wataalamu wamefanya research. Takupa research moja kwa mfano, kwa nasema watoto wakiwa tumboni anasikia. Mtu anakuuliza, hebu acha mambo yako bwana. Sasa kuna watu wamefanya sayansi, walichukua kikundi cha kina mama wajawazito, wakawa wanawasomea hadithi. Wanasomea hadithi, wanarudia wale akina mama waliojifungua, wakaanza kuwasomea hadithi hivyo hivyo. Kwa hiyo watoto wakiwa wananyonya, wakisikia ile hadithi wanafurahi. Wakibadilisha hadithi nyingine ambayo hawakusomea kabisa, inathibitisha kwamba ule mtoto alikuwa
Wanaacha.
Alikuwa anasikiliza.
akisikia akiwa tumboni. Na ndio maana sasa hivi sisi si kwamba tunaenda kwa wananchi tu, tunaenda hata kwa viongozi wa dini waanze kutafsiri maandiko jinsi ambavyo wanaonyesha kwamba mtoto akiwa tumboni. Kwa mfano kwa Wakristo wanasema Mariamu alienda kumtembelea Elizabeth, na tazama alipomsalimia kitoto kichange karuka. Maana yake habari njema inamfanya mtoto afanye nini? Kwa viongozi wa dini wakizungumza katika muktadha huo, waumini wanaelewa, kumbe mtoto anasikia tumboni. Na kuna vitu vingi tunazungumzia masuala ya ulinzi na usalama wa mtoto. Wanasema hata Yesu alipozaliwa akamwambia Yusufu na mama, mchukue mtoto mpeleke Misri, maana Herode anataka, maana yake ni ulinzi na usalama. Wazungumze katika muktadha wa dini ili kusudi watu waweze kuelewa. Kwa hiyo ndio maana yote haya baada ya changamoto hizo kuanza kuonekana, pamoja na usomi wote huu, tena usomi ndio unakuwa na shida, sababu watu hawajui kwamba mtoto anapocheza yeye ni kazi.
Waweze kuelewa.
Na ndio maana ukimuita mtoto na wewe usikii uji, ile formation ya snaps ilikuwa inaendelea kujiunga mpaka amalize ndo anakuja. Na wanasema wataalamu, na hili lazima tuliseme, mtoto anapocheza, hasa anapocheza katika mchanga, ina brain ile ina stimulate ile brain, ukuaji wa ubongo unaenda speed hata kwenye maji. Na ndio maana wewe sasa hivi mtoto mvua ikinyesha, Wenyewe kama haupo wanatoka wanacheza. Kuna uhusiano mkubwa kati ya uchangamfu. Hata mama anafua, unaona mtoto anakuja anapiga piga maji pale.
Anachezea.
Yule pale anatengeneza misuli membamba na misuli. Kwa hizi elimu tumeanza kuzitoa ili watu waotoe nafasi. Na nitatoa mfano mdogo.
Zinasaidia.
Sasa hivi akina mama wanafanya biashara na watoto wadogo. Wanakuwa labda sokoni, wanakuwa kwenye mama ntilie, anashindwa mtu wa kumwachia, anakuwa serikali inakuja na mpango na wadau kwamba zitengenezwe sehemu za watoto. Zinaitwa creches, zingine ndio ECD center ambazo Baraka amesema zinajengwa ili kuwasaidia kina mama wale watoto wapate malezi yenye ambayo wakati mama anafanya kazi, kwa sababu ni hatari, wengine
Wakati wazazi wanaendelea na shughuli.
Na nimeona kweli kwenye baadhi
wanaogopa.
Na tuliona katika baadhi ya mikoa nadhani
ya maeneo
Na kama nakumbuka Mheshimiwa
ilikuwa
Dodoma.
Rais alitoa agizo kule Njombe alipoona ile kufungua ile soko, masoko yote watu wanaanza kuzungumza kutengeneza sehemu za watoto kucheza.
imeshaanza ku
Juzi mimi nimefanya mkutano wa watu wa jiji, wafanyakazi wa jiji, kwa nazungumzia mambo ya malezi, mpaka wakasema pale Machinga Complex wanataka waweke vizimba kiasi ili kupata mlezi, na ndio maana sasa hivi tumeanza walezi hata kana watoto.
Na ambaye atakaa na watoto. Bruno, yapo mambo mengi na muda unatupa mkono, lakini kimsingi yapo mengi ambayo pia yatajiri katika mkutano huu bila shaka, ikiwemo hiyo.
Asante. Yani ndio.
Wanawezaje vipi Watanzania wana nafasi ya kushiriki kwa sababu mkutano unafanyika hapa Dar es Salaam?
Ndio.
Baraka.
Watanzania wana nafasi ya kushiriki, lakini kwa kiasi kikubwa mkutano huu watakuwepo ni wataalamu zaidi. Na wananchi si wengi, watakuwa kwa uwakilishi, kwa sababu ni mkutano ambao utafanyika kwenye ukumbi. Kwa hiyo huwezi kumwalika kila mtu, japo tungependa kila mtu aalikwe. Lakini wataalamu hao watafikisha vipi sasa huu ujumbe kwa jamii? Maana lengo sasa tunataka wananchi wajue, si tu wataalamu wakae waongee habari zao wameishia pale.
Afu yaishie hapo.
Hapana, tunataka wataalamu watoke, kama nilivyosema kwamba karibia nchi nzima tumeshafikia karibia watumishi wengi wa vituo vya kutolea huduma za afya na wataalamu wengine, maafisa maendeleo ya jamii, maafisa ustawi wa jamii, ndio kazi yao. Kwa hiyo na mtakumbuka mwishoni mwa mwezi Januari serikali ilizindua mpango utakao wawezesha wananchi kupata elimu hizi kwenye ngazi ya jamii. Kwa hiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais alizindua mpango huo wa wahudumu wa ngazi ya jamii. Kwa hiyo wale watapewa hii elimu kwa kupitia wataalamu ambao watakuwa wamehudhuria mkutano. Na si kwamba hawajapewa, tumesema tumeweza kutekeleza ule mpango mwaka 2021. Kwa hiyo tumeshawafundisha sana wengi, kazi yao wanaendelea kuifanya hata tunapozungumza sasa hivi. Lakini sasa tunataka kwenye mkutano huu ule uzoefu wa kimataifa uwafikie na hawa, kwa sababu hawa ndio wanakuja sasa nyumbani kabisa. Yaani hawa wanatembelea majumbani kabisa. Anakwenda kwenye nyumbani kwa mtu, anakuwa na package yote ya elimu yoyote, atamuelewesha masuala ya afya, masuala ya lishe, jinsi gani atakavyoweza kuzungumza na mtoto. Unajua mzazi lazima anazungumza na mtoto. Unakuta mtu mwingine kuzungumza na mzazi wake ni changamoto. Kwa hiyo yote haya hawaonani.
Nisha wiki waonani.
Kwa hiyo na mzazi na yeye pia hana huu muda. Kwa hiyo lakini hii package yote tumeshawafundisha wahudumu wetu wa afya ngazi ya jamii. Kwa hiyo wananchi watapata sasa, watanufaika kwa kupitia utaratibu huu ambao nimeueleza.
Labda kuongezea hapa
Naam,
Pengine
kwenye ushiriki,
Bruno.
kwenye ushiriki wakati tunamalizia pia.
kuongezea mpaka sasa tuna washiriki waliothibitisha. Kwa Tanzania walikuwa wamejiandikisha 700, kwa sababu pia watu wanalipa, walikuwa watu 700 na kutoka nje mpaka sasa tuna washiriki ambao wamethibitisha 823 kutoka Tanzania na mataifa mbalimbali ya Afrika, ambao pia watatoa mada na sitatoa mada pia, na kutakuwa pia na watu wanaonyesha shughuli wanazofanya kwenye miradi yao kwenye masuala ya malezi na makuzi. Kwa hiyo kutakuwa na maonyesho, lakini kuna wadau ambao wameandaa tunasema side event, watu wamewaalika rasmi kwenda kuonyesha shughuli zao jinsi wanavyofanya. Kwa mfano, tatoa mfano mdogo. Ukiwaleta watu kama CCBRT kuonyesha kwamba mtoto kuzaliwa na mdomo sungura bado kuna fursa ya kurekebisha ili kurudisha hadhi na utu wa binadamu.
Ya kutibia.
Kwa hizo watu wanaotoa huduma tofauti tofauti watakuwepo pale. Na alichokisema Baraka kwa hawa wahudumu wa afya pia sio kwamba labda wenyewe watafanya na matibabu, ila watakuwa wanatoa na referral kusema kwa jambo hili hebu nenda hapa, kwa jambo hili nenda hapa, hili naanza kalisemea, lakini mengine watasaidia kuibua changamoto ambazo ziko.
Kawaona watu.
Kwa mfano, kuna watoto wengine anakuta ameshakuwa mkubwa haongei, mama yake anasema ah, kawaida, mbona dada zake walikuwa haongei. Sisi tunaanza kuona hapa kuna changamoto, hebu kawaone wataalamu wanaohusika na masuala ya kuongea kwa mtoto.
Walichelewa.
Hata kigugumizi kinatibiwa, lakini mtoto huyu mwanangu ana kigugumizi, yani unaona kama kwa inatuthibitisha kwamba kuna vitu vingi ambavyo tumewafanyia watoto, na hasa watoto wanaozaliwa labda kwenye ulemavu ambao unaweza ukarekebishika, na tumeona. Kwa hiyo hivi mkutano utakuwa na vitu vingi ambavyo watu watajua, na nikwambieni tu wa mategemeo ni makubwa kwamba kwa program tuliofanya kwa Tanzania na ripoti tulizo nazo, Wanatarajia kuona mambo mengi na kujifunza kwetu zaidi, kwa sababu sisi kama Tanzania tumekuwa tukiitwa kwenda kuzungumza sehemu tofauti tofauti, na hii programu anasema Baraka imeshasambazwa mikoa yote.
Kwenye mataifa mengine.
Sasa hivi tunaenda kumalizia kwenye halmashauri ambazo zimebaki chache sana.
Na pengine Baraka, umegusia namna ya ushiriki na nini na idadi imetajwa hapa. Kwa maana kwa sasa hivi mtu akitaka kushiriki haiwezekani kwa sababu tayari mmekwisha funga ile.
Kwa sasa hivi kwa kweli, kwa sababu tulitoa matangazo haya karibu mwezi mmoja na nusu, miezi miwili imepita. Kwa hiyo na mwenzangu ananikumbusha hapo kwamba ni takriban miezi mitatu imeshapita huko nyuma. Kwa hiyo tulitoa link. Kama nilivyosema, kwa kiasi kikubwa utakuwa ni mkutano wa kitaalamu. Japo kwamba wananchi kwa kupitia taasisi watashiriki, kwa maana watafaidika, wataonyeshwa na taasisi ambazo tunafanya nazo kazi, hospitali kama alivyozungumza hapa za CCBRT, lakini tuna wawakilishi wa watoto wenyewe watakuwepo pale kwa ajili ya ku demonstrate, kwa ajili ya kuonesha jinsi gani wanavyofaidika, watanufaika kwa namna hiyo hapo.
Na watafaidika. Kwa ipo namna ambayo watanufaika.
Kwa hiyo tulishafunga hiyo link ya kuweza kusajili, kwa sababu kwa kweli kuna kuchangia kidogo.
Asante sana.
Unajua gharama za kuendesha mikutano ya kimataifa hii iko juu sana. Kwa hiyo kuna fedha ambazo zilikuwa zinalipwa. Kwa hiyo tumeshafunga kwa sasa, lakini vyombo vya habari mtakaribishwa kwa sababu lazima muwepo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba huo mkutano, elimu hiyo inawafikia wananchi.
Na taratibu zimekwisha kamilika. Elimu inawafikia. Asante sana. Kutokana na muda pia na tunafahamu na majukumu mengine, pengine kwa kukamilisha tusikie kutoka kwenu hasa katika msisitizo pia huu wa malezi na makuzi kwa watoto ambao tumejadili. Baraka kwa kifupi, alafu tutamaliza na Bruno.
Kwa kifupi mimi ninachosisitiza kwa wananchi wawatumie wataalamu pale wanapokutana na changamoto mbalimbali katika maeneo ambayo tumeyataja. Vitendo vya ukatili sasa hivi vipo, taarifa hizi zitolewe vituo vya kutolea, vituo vya polisi, taarifa zisifike. Lakini kwa wataalamu wetu ambao kwenye ngazi ya halmashauri, kwa maana ya maafisa ustawi wa jamii tulionao na maafisa maendeleo ya jamii, lakini na mtu yote ambaye kwa halmashauri au kwa afisa mtendaji wa mtaa au kijiji kwenye eneo liko au hata wakati, lakini kwa mtu yote yule ambaye anaaminika, taarifa hizi zifikishwe. Na kwa kweli tunazishughulikia kwa wakati. Nafikiri mmemsikia sana Mheshimiwa Dr. Dorothy Gwajima amekuwa mstari wa mbele sana katika kuhakikisha kwamba hata namba za simu za kwetu binafsi tunazitoa kwa wananchi ili tuweze kupokea. Kwa hiyo wananchi wawatumie wataalamu pale popote ambapo wanakutana na changamoto zinazohusiana na masuala ya malezi.
Kwa kifupi Bruno.
Labda niseme ni kushukuru kwamba tumepata heshima kubwa kama nchi kufanya mkutano huu wa kipekee na ambao kwa mara ya kwanza hata waandaji wale wa mtandao wa Afrika wanasema hawajai kuona watu wanajiandikisha kwa wingi kwa kiasi hiki na kutoka mataifa mbalimbali. Tayari watu wameshathibitisha kushiriki na ni fursa kwetu pia kujifunza watu wengine wanafanyaje. Lakini nadhani katika mjadala tuje na suluhisho kama nchi, ni namna gani sasa tunaenda kujenga taifa la watu wenye tija. Tumesema malezi, makuzi kwa maendeleo ya watoto wadogo kwa ajili ya kuleta kizazi chenye tija. Kwa nadhani mjadala utaenda kuwa na tutatoka na kauli ambayo itatusaidia tunaanza vipi kusogea mbele kupata watu wenye tija, sababu taifa la watu milioni 60 nataka sasa wawe tija.
Naam, ni matumaini yangu Baraka, miongoni mwa mijadala ama pengine mada zitakazojadiliwa ni pamoja na ukatili dhidi ya watoto, maana miongoni mwa matukio ambayo siku za karibuni yamekuwa mjadala mkubwa, sio?
Yes, ni kweli. Tutakuwa na mijadala takriban kama 6 hivi. Kwa mojawapo itakuwa ni kuwawezesha sasa wazazi jinsi gani watakavyokuwa wanakabiliana na masuala haya yote ambayo tumekuwa tunazungumza, ikiwepo masuala ya ukatili dhidi ya watoto. Ndio.
Naam, asante sana, tunashukuru sana Baraka Makona, kamishna msaidizi Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Makundi Maalum. Lakini tunakushukuru pia Bruno Humpi ambaye ni meneja uchechemuzi mtandao wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto. Na hii yote ni kuelekea mkutano wa kimataifa wa masuala ya malezi, makuzi na watoto ambao wanatarajiwa kufanyika tarehe 11 hadi tarehe 14 ya mwezi Machi, na itakuwa ni juma lijalo. Tunakamilisha hivyo kwa sasa. Tutarejea baada ya mapumziko mafupi, lakini tunakukumbusha tutazungumza hapa kuhusiana na kliniki ya visimbuzi kama ambavyo awali tulikujuza.